Kweli mimi nimepunguza weight, si ni kweli? Kwa sababu mimi niko na akili ya kujua ya kwamba unaweza kupunguza chakula na uingie kwa gym ndio ukae chonjo. Nyinyi ambao mnasema vile nimekonda, enda mjiangalie kwa kioo. Si mnaona vile hao watu wamekaa? Si tumbo karibu inapasuka, kichwa imefura sijui kiasi gani. Alafu jana mimi nimewaeleza endeni kwa gym, nimewaambia punguzeni chakula. Unajua wako na Kenya haiwezi kubadilishwa na siasa duni ya ubaguzi na mambo ya ukabila. Kenya hii itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. And I am committed to making sure that every part of the Republic of Kenya there is equal development, because we belong to one nation called Kenya and we are all equal, and it is necessary for us to practice equity and make sure that no part of Kenya is left behind. No community in Kenya is left behind. We are working shoulder to shoulder together with a common destiny as the people of the Republic of Kenya. Nyinyi watu wa Busia mnasema tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Ndio mimi nilisema tunatengeneza serikali ya broad based. Tuunganishe ODM na UDA na Kenya Kwanza, tutengeneze serikali ya kujumuisha Wakenya wote. Tuondoe siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya ubaguzi. Wakenya wote watembee pamoja. Nyinyi watu wa Busia mnasema tuungane ama tutengane? Busia mnasema tuungane ama tutengane? Kocholia mnasema tuungane ama tutengane? Teso mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mikono, wale wanasema tuungane. Tuungane jameni. Tuungane. Mnasema tufanye kazi pamoja? Tufanye kazi na viongozi hao wote. Saa hizi wanalia ati oh, ati nimesema sijui wamekaa namna gani, ati sijui wamekaa namna gani. Si wao ndio walianzisha? Si walisema ati oh, angalia William Ruto vile amekonda. Sasa mimi nawaambia vile nyinyi mlianzisha, sasa mimi nataka niwaambie kweli mimi nimepunguza weight. Si ni kweli? Kwa sababu mimi niko na akili ya kujua ya kwamba unaweza kupunguza chakula na uingie kwa gym ndio ukae chonjo. Nyinyi ambao mnasema vile nimekonda, enda mjiangalie kwa kioo. Si mnaona vile hao watu wamekaa? Si tumbo karibu inapasuka, kichwa imefura sijui kiasi gani. Alafu jana mimi nimewaeleza endeni kwa gym, nimewaambia punguzeni chakula. Unajua wako na kiburi mingi. Kwa kiburi mingi ati wameanza kunijibu ati oh, sisi hatukuli kwako. Sasa jameni, my friends, bro, si kusema mnakula kwangu. Nilisema kama mngekuwa mnakula kwangu vile nimepunguza mambo ya chakula, hata mimi ningewapunguzia nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Na si kusema mnakula kwangu. Mimi niliwaambia tu mahali popote pale mnakula, punguzeni kidogo. Wacha wananchi wengine wapate kitu ya kukula. Tumbo karibu inapasuka. Na muende kwa gym. Ama namna gani? Si namna hiyo? That is all I said. Na nyinyi ndio mlianza hiyo debate. Mbona mnalia? Mbona mnapiga kelele? Ama namna gani? Si walianzisha hiyo maneno? Sasa ninawajibu, nawaambia jameni, my friends, mimi nawaomba, punguzeni mlo. Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo, vile sisi wengine tunavyofanya. Ama namna gani? Tuko pamoja? Ndio muache kulala kiholela kwenye hadharani na muache kuharibu hewa hadharani. Mupunguzeni mambo hiyo. Ama namna gani? Watu wa Teso tunaelewana? Kwa sababu mkipunguza kulala pengine mtapata agenda. Muache mambo ya personality, tushindane kwa sera na tushindane kwa mpango. Ama namna gani? Si nyinyi mko na akili mtaamua? Si mnaamua kupingana na kile mtu kazi anafanya? Ama mnaamua kwa njia gani? Na ule jamaa mwingine mwenye pepo ya ukabila na chuki, mimi nishampatia ilani. I have given him warning. Ama namna gani? Hiyo pepo yako ya ukabila, mambo unaleta, unaenda kuibia watu mayatima na wamama ambao wajane, mambo unafanya kwa watoto wetu, hatutakuruhusu mahali popote Kenya hii. You have no moral authority to speak on anything in the Republic of Kenya. A man who has no morals, who has no equity, he has nothing in his mind, wants to give us a lecture in the Republic of Kenya. We will not give you space to lecture anybody. You cannot lead anything. You cannot lead any part of Kenya. You cannot lead any community in Kenya.
You are a useless fellow. Wewe tulikufukuza bunge, wewe barabara yako ni moja, uende ukiendanga. Ama mnataka ule mtu wa pepo chafu ya ukabila atuletee hapa Busia? Aende akienda. Aende. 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 Ama namna gani? And that I am not apologetic about. Sijui kama tunaelewana. Si wao wenyewe walisema they want personality politics? Si wao ndio wameleta hiyo siasa? Mimi niliwaeleza twendeni kwa sera, wakasema hawana sera. Nikawaambia twendeni kwa agenda, wakasema hawana agenda. Nikawaambia twendeni kwa mpango, wakasema mpango yao ni William Ruto. Sasa nitakutana na wao na niko tayari, nitawanyorosha hawa. Oh, nani bado, mambo bado. Sijui kama tunaelewana bana. Hawa matapeli niwanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Niwanyoroshe? Waende wakiendanga? Wa kabila niwanyoroshe? Wale wote wa chuki niwanyoroshe? Wale wote wa madharau niwanyoroshe? Wacheni kiburi kubwa bwana. Punguzeni kiburi, punguzeni hiyo maneno ingine. Unajua hii dunia ya Busia hii, si iliwachwa nyuma siku mingi? Si kulikuwa na ubaguzi siku mingi? Mimi nimesema Kenya hii hatutaki tena viongozi wa kabila, hatutaki tena uongozi wa kubagua watu wengine. Mambo ya ubaguzi na ukabila tumefungia nyuma, tunasonga mbele kama Wakenya, watu wa taifa moja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya nitahakikisha hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Mimi nataka niwatangazie watu wa Busia na Teso, ile maneno ya zamani ya ubaguzi, ya ukabila, mimi nawaeleza leo hapa nikiwa hapa Kocholia, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hamutabaguliwa tena. Tutatembea pamoja kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Busia hoye! Busia hoye! Leo nimekuja kufungua soko hapa Amagoro, soko ya milioni 70, kwa sababu nilisema kina mama watafanya kazi mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali hakuna vumbi, mahali haiwanyeshei, kwa sababu hiyo ndio njia ya kuinua biashara ya kila mtu. Hiyo ndio njia ya kuleta usawa katika taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nataka niwaeleze hapa Busia, I am very clear in my mind that Busia will never remain the same again as we go forward. Mbali na hiyo soko tunajenga hapa Amagoro, tunajenga soko ingine 15 hapa Busia County. Tumeweka pesa ya serikali 2.5 billion to make sure that we have enough markets in Busia County where there is storage, where there is cold room, where our traders can have a decent place for them to trade, and our farm products will not go to waste anymore, because we will have proper storage, we will have cold rooms, and we will make sure that we have enough food for our food security and enough trade for us to raise our economy in this area. Nyinyi mko tayari jameni, tuendelee pamoja? Busia mnasema tuendelee pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Tumeweka pesa ya serikali kujenga hostels ya vijana wetu wa university, vijana wa KMTC, vijana wa TVET zetu, vijana 6,500 tunawapangia hostel zenu, iko katika bajeti yetu ya mwaka huu. Na kati ya hawa vijana 6,500, vijana wa KMTC hapa 340, wa Teso hapa KMTC watafaidika. Vijana hoye! Kupitia kwa program yetu ya housing. Unajua watu wengi hawakuelewa ni nini nilikuwa napanga wakati nilikuwa napanga mambo ya housing. Watu walikuwa wananiuliza, "Hii manyumba unataka kujenga ni ya nini?" Leo wanajua maana ya housing, kwa sababu hapa tutajenga hostels ya vijana wa Kenya 340 hapa Teso KMTC, 6,500 katika Busia County. Na vile vile, mimi nataka niwatangazie, kufikia pia mwezi ujao, nitatangaza kandarasi ya hii barabara, ya kupanuliwa hii barabara kutoka boda mpaka Miyanga kule juu, iwe dual carriageway, ndio tuondoe ile msongamano ya magari iko hapa barabarani. Mnasema tufanye hivyo? Mtaona kandarasi in the next 2 weeks. Tayari nimetafuta pesa ya kupanua hii barabara, ndio tuwache msongamano, Na nyinyi muweze kufanya biashara. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Pia kwa sababu mimi leo nimefika hapa kwa sababu tuko na vijana wetu wa hapa kwa KMTC, si ndio? Na tumesema ya kwamba hawa vijana pia tuwawekee maneno ya hostels. We want to make sure that as we plan for Kenya, we are planning for the young people of our nation. We want our young people in colleges, in TVET, in KMTC to live in decent housing. And that is why here in Busia tunajenga hostels ya watoto 6,000 hapa Busia. Ndio tuhakikisha watoto wetu wa university, wale wa KMTC, wale wa TVET wako na mahali pazuri pa kuishi, wasiishi kwenye slums. Tumekubaliana jameni? Siasa kwa muda mrefu imekuwa ni siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi, lakini niliwaambia tutabadilisha siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya itakuwa ni siasa ya maendeleo, si ndio? Na ndio niliwaambia ya kwamba hii Kenya, ikiwemo Busia ndani yake, tutabadilisha hii Kenya kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hii soko imetugharimu milioni 50, alafu tumeongezea milioni 20, na tunajenga soko kama hii na ingine kubwa hapa Busia, soko 15 mpya hapa Busia, kwa sababu tulipatia ahadi kina mama wetu. Mama mboga tulisema atauza mali yake, biashara yake atafanya mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali hapigwi na jua, haumizwi na mvua, hakuna vumbi, hakuna matope. Ni kweli ama si kweli, my friend? Si munaona hawa kina mama sasa wanafanya kazi ni kama kwa mall ama namna gani? Hapa kwa hii soko iko storage, iko cold room, iko restaurant, iko meeting room, iko creche ya kina mama. Mama wanaweza kwenda kunyonyesha watoto hapo nyuma, na biashara inasonga ikisonga, ama namna gani bwana? Mnasema niendelee na hii kazi? Soko kama hii mnaona hapa, mimi ninajenga soko 500 Kenya mzima, kwa sababu tulisema ya kwamba tunataka kuhakikisha kwamba kuna heshima kwa biashara ya kila mtu. Ama namna gani, ndugu zangu? Si kina mama wamefanya biashara yao barabarani kwa muda mrefu, mahali wanahangaika. Ndio mimi nikasema tuweke heshima kwa kila mwananchi wa Kenya. Ile bottom up ndio hii. Bottom up ni kutoa mama barabarani pale kwa vumbi na matope na mvua na kumleta kwa mall kama hii, si ndio? Kwani iko bottom up kuliko hii? Mama akishatoka kwa barabarani akuja hapa kwa ghorofa, sio ni bottom up? Ni bottom up, si bottom up? Tuendelee ama tuendelee? Busia tuendelee ama tuendelee? Teso tuendelee ama tuendelee?
Mheshimiwa Rais, hii mpaka yetu ya Malaba is one of the busiest border crossings in Africa. Na tunataka tujenge hii Malaba iwe an example to all other border crossings. Ndivyo tutaweka hii dual carriage kutoka Mombasa mpaka Malaba. Reli inakuja kutoka Mombasa mpaka Malaba, na hiyo ikija inakuja na ajira, inakuja na biashara, inakuja na mali, na itaweza kusaidia vijana wetu. Jambo la pili ni kuwahimiza ndugu zetu tulioko hapa, uwe Mteso, uwe Mluhya, uwe kabila gani, lazima tuungane, tuwe kitu kimoja kama Wakenya, tukifanya kazi pamoja, tukijua ya kwamba 2027 lazima turudishe rais wetu arudi aendelee na kazi. Rais Ruto, Rais Ruto, Rais Ruto, nawashukuru sana.
Ruto! Ruto! Si sisi ni watu wa hii? Iko mtu wa hii? Si sisi wote tuko hapa? Hebu tutingize Ruto aone hapa, tutingize Ruto aone.
Kwa sababu ya broad-based government, we are one. ODM Na UDA ni kitu kimoja. Tunasema rais wetu ni moja, nchi ni moja. Tumuunge rais wetu kwa maendeleo, na mnasema namna gani? Tuone kwa mkono, tuone kwa mkono. Asante.